Tunapozungumzia sasa hivi TFF, bodi ya ligi, Yanga na Simba ambao wako kasi, wanachokijadili sasa hivi na kesi ambayo inaanza kujadiliwa sasa hivi kabla ya mambo yote ya Yanga kuonewa, sijui nini kitokea, dabi haikuchezwa. Cha kwanza ni kuzuiliwa kwa dabi kutokuchezwa. Yanga ambao amepeleka sasa kwamba pamoja na shauri ambalo linaendelea, dabi isimame. Si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Yani manake Yanga wanachokitaka ni kwamba isije kachezwa dabi kabla wakati shauri inaendelea.
Kabla kesi
Si unaelewa? Isije kachezwa dabi wakati shauri linaendelea.
inaendelea.
Funga Yanga ni kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Yaani kitu ambacho kinafunga Yanga ni kitu kimoja ambacho nadhani hata wao upande wa wanasheria wa Yanga, mimi nawaheshimu, ni wanasheria wakubwa sana. Lakini ukiangalia picha haraka haraka, swala la bodi ya ligi wanaenda kufanya uchunguzi juu ya hili tukio linaenda kuwabana Yanga kwenye kesi ya CAS. Kwa sababu kwenye utetezi wa mwanzo kabisa TFF wataanza kuambia CAS wameleta kesi ndio, lakini hii kesi sisi tulitoa maelekezo ya kufanyia uchunguzi. Manake Yanga wana outshiniwa kuwepo CAS kuendelea na hili shauri mpaka waje wasikilize nini uchunguzi ambao wa TFF ambao wameufanya. Kwa hiyo ni wanasheria tu wa TFF kutumia mbinu za kuwa outshine Yanga kwenye hoja zao, kwa sababu swala manake kukimbilia kule huku jambo lilikuwa lijaisha.
Yes, kama sasa hivi wamefile kwamba mechi isipangiwe tarehe nyingine mpaka kesi hiyo itakapomalizika.
Yani TFF akishindwa hii kesi mimi nitashangaa sana, kwa sababu inaonekana kabisa ukisema tu, yani CAS ukisema tu kwamba bwana sisi uchunguzi bado tumeufanya au tumeshaumaliza, tunataka kutoa ripoti, ndio kesi tumeisikia huko. Kwa hiyo tunaomba na sisi tutoe kwanza majibu yetu ndo waje kufungua, ndo waje kufungua kesi.
Majibu yetu bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, bwana, nikiwa pia nimeshika mic ya Like Media, tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel. Bwana, huyu mwambo ukimuona hapo mbele ni mtaalam kwelikweli kwenye masuala yetu yale ya CAS, uchambuzi. Ukitaka kufahamu kesi ambayo zinaendelea unamfuata Lugano Israel. Kuna hii kesi ambayo ilikuwa ya Young Africans pamoja na Simba, tulidadavua vizuri Lugano, nadhani unakumbuka. Sasa watu wanahitaji kufahamu zaidi mwendelezo wa hichi kitu kipoje, kutokana na jinsi ambavyo upo karibu na watu wanasheria mbalimbali uzungumza nao wa CAS wenyewe. Tunahitaji kufahamu hili sakata mpaka sasa. Tumesikia jana Yanga kuna kitu chake amekihitaji huko. Sasa tukasema njia pekee ya kufahamu hicho kitu ni kwa Lugano Israel. Ama tumekosea njia?
Wewe unaona umekosea?
Hapana, mimi sijakosea kabisa.
Sio kama umekosea mwenyewe hujajua.
Ah, wapi? Hapa ni sehemu sahihi.
Bila shaka sisi kwa sababu ni waandishi wa habari tunatakiwa kuzifuata hizi taarifa kila wakati, kujua updates nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo uko sehemu sahihi, jisikie kuwa na amani, hasa kuhusiana na swala la CAS pia tunalifuatilia kwa makini sana. Kuna watu ambao wapo yani wanafuatilia hatua kwa hatua. Umeelewa? Updates sasa hivi za kuhusiana na CAS ni kuhusiana na toka ilipokuwa imetolewa barua kutoka CAS mpaka sasa kinachoendelea, watu wanatakiwa kuendelea kufahamu. Lakini nishai kuzungumza, nadhani sasa turudie pale ambapo tulianza kuzungumzia wapate connection vizuri kutokana na maombi yaliyotoka kwa Yanga kwenda kwa CAS.
Ili watu wapate connection vizuri.
CAS wakajibu. Sasa kile kitu ambacho alikijibu CAS, ile barua tarehe 31 unaikumbuka, mwezi wa 3, ile barua ndo ina mwendelezo wake mpaka sasa, kwa sababu ilitaja tarehe kama tatu hivi, tarehe 5, tarehe 10 na tarehe 20.
10, yes.
Ukipiga mahesabu kutoka tarehe 31 Machi, 31 Machi mpaka Aprili 21, 20, sawa?
Ndio.
Ilikuwa tayari siku 20 zishapita. Ina maana zile barua zote muhimu na maagizo yote muhimu ya CAS yameshafanyika. Ni kwamba kuna agizo ambalo lilitakiwa Yanga wapeleke mapema, ilikuwa tarehe 5, ikiwa na hoja kadha wa kadha ambazo CAS alikuwa amezitoa. Kuna maagizo ambayo walipewa Simba pamoja na bodi ya ligi na TFF ilikuwa tarehe 10. Na hiyo ilikuwa na maagizo kadha wa kadha ikiwemo pia utumiaji wa lugha, pamoja na wanasheria ambao pamoja na wale arbitrator ambao
Arbitrator awe mmoja, wengine wakataka watatu.
na mwisho siku ndio ikaja kutokea hivyo, Simba wakaja kujibu. Na unakumbuka nishakwambia kwamba TFF walipeleka wanasheria watatu kutoka nchini Kenya ambao ndio walienda kwenda kwa ajili ya kusimamia hiyo kesi kwa upande wa TFF.
Kwa upande wa wao TFF.
Kwa maana ukizungumzia TFF unazungumza na bodi ya ligi, maana hao watasimama pande zote mbili, tatetea TFF na tatetea na bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Ukija kwa upande wa wa Simba. Wao nilikwambia kwamba Simba wao waliwagomea Yanga kuhusiana na swala la kumtumia arbitrator mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokana na yale majibu ambayo tunazungumza. Kwenye upande wa lugha kukuwa na shida sana kwa sababu ya Simba na Yanga wote ni watu wa lugha ya Kiingereza na Kifaransa ni kigumu.
Na Kifaransa pia Kiswahili kigua mtihani.
Yani Kiingereza ndo wako familia sana, hata wanasheria wa Kenya. Kwa hawakubishana sana kwenye lugha ya Kiingereza, ila wakaja kubishana kwenye swala la arbitrator mmoja, sawa. Lakini na update nyingine ilikuwa ni kwa TFF kupeleka wanasheria kutoka nchini Kenya. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na kwamba bwana majibu na ni kwamba zile hoja za TFF ambazo zilikuwa za msingi za mwanzo kabisa kutoka kasi walikuwa tayari wameshazipeleka, ambazo hoja za msingi ambazo kasi tarehe 31 walikuwa wamezitoa ndo hizo za kujibu. Manake hiyo tarehe 10 Simba pamoja na bodi ya ligi sijui nini nini waitakiwa waunganishe hivyo vyote, vitu vyote viwe na majibu, kwa walishavipeleka. Sasa hoja ilikuwa ni dakika za mwisho ambazo zinakuwa zimeshafikia kasi. Pale kasi, kama utakuwa unakumbuka, nilishazungumza nikasemaje mwishoni mwa barua ambayo kasi walirudisha, kwa maana kuelekea kwa TFF, kwenda kwenye bodi ya ligi, kwenda kwa Simba. Yanga kuna ombi lao maalum walikuwa wameliomba kwamba pamoja na maombi haya, kabla ya shauri hatujaanza kulizungumza kwa hatua yoyote, lakini tuanze kuzungumzia jambo letu muhimu.
Afu ndo mengine afuate.
Hawakulifungua sasa kwamba tuna jambo letu muhimu ambalo tunatakiwa ndo lianze. Kwa maana kwa wanasheria ambao nilizungumza, kama kuna watu ambao walifuatilia pia interview ambayo nilifanya na wanasheria, wale wanasheria nao walikuwa wanahisi kwamba inawezekana ni swala la kusimamisha dabi.
Yeah.
Hata kesi za kawaida, mahakama ya kawaida, kuna wakati mnaweza mkawa mnadaiana labda shamba, si ndio?
Ndio.
Shamba mnadaiana, lakini unaweza kapelekwa shauri mahakamani, sawa? Yaani badala ya kwanza kujadili kwamba ni shamba la nani, sijui nani mwenye haki, kuna kipengele kinapelekwa mahakamani kwamba tunaomba kusilimwe chochote humu kwenye shamba mpaka kesi itakapoisha.
Mpaka kesi itakapoisha.
Yani inaanza kuwa ni shauri, mnaanza kubishana tena kuhusiana na mtu atakayeenda kulima pale. Umenielewa? Kwa hiyo au asijenge mtu chochote hapa, au mtu asikae mtu yoyote hapa. Kwa hiyo ushakuonaga kuna nyumba watu walikuwa wanakaa kwa sababu shauri iko mahakamani, kama mahakama inaamua kwamba watu waliopo kwenye ile nyumba waondoke. Umeelewa? Kwa mahakama, lakini kesi inaendelea au shamba lisiendelezwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga walikuwa wamevihitaji ili viweze kuzingatiwa zaidi kwamba kabla ya shauri la kuzungumza kuhusiana na madai halisi ya Yanga kuhusiana na kuonewa na vitu gani, lakini ombi lao maalum lizingatiwe. Sasa wanasheria ndo wakaja sasa wakasema kwamba inawezekana ikawa ni kusimamisha ligi isichezwe.
Basi
Wakasema da, lakini kwenye ligi kuchezwa sijui itakuwaje, kwa sababu inawezekana pia wakashindwa Yanga kwa ligi kuto kuchezwa. Lakini wakisema kwamba dabi isichezwe mpaka shauri likamilike, basi ndo hilo watakuwa wamefanikiwa, kwa sababu hata Yanga tu kabla ya hapo pia walikuwa na malengo hayo kwamba dabi ifanye nini isichezwe, na alikuwa anasema kwamba hatuchezi mechi ya mtani.
isicheze.
Kwa hiyo
Lakini mbona nasikia kama sasa hivi wamefile kwamba mechi isipangiwe tarehe nyingine mpaka kesi hiyo itakapomalizika.
ya tafsiri ni kwamba ile neno hatuchezi, hebu lifute kwanza, halipo. Yani dabi itachezwa sawa, ila walichokifanya Simba, walichokifanya Yanga ni kitu kimoja. Kufika kasi walienda kuambia kwamba tunaomba shauri letu hili, sawa, dabi isichezwe mpaka shauri letu likamilike, si ndio? Yani mpaka mshindi apatikane ndo dabi itafanya nini? Itachezwa.
Itapangiwa kwamba dabi ipo hapo.
Dabi ipo. Sasa tatizo ni kwamba hilo shauri litakaa kwa muda gani? Si unanielewa? Kama litakaa miezi 6,
Au mpaka ligi imeisha.
ligi imeisha, alafu dabi itakuwepo, itachezwa. Sasa inategemea na hoja za TFF na bodi ya ligi kuhusiana na hicho. Unajua Yanga wamepeleka hicho kama ombi la rasmi. Sasa ndo hapo sheria inaanza. Tunapozungumzia sasa hivi TFF, bodi ya ligi, Yanga na Simba ambao wako kasi, wanachokijadili sasa hivi na kesi ambayo inaanza kujadiliwa sasa hivi kabla ya mambo yote ya Yanga kuonewa, sijui nini kitokea, dabi haikuchezwa. Cha kwanza ni kuzuiliwa kwa dabi kuto kuchezwa. Yanga ambao amepeleka sasa kwamba pamoja na shauri ambalo linaendelea, Dabi isimame. Si kama unanielewa?
Nakuelewa.
Yani manake Yanga wanachokitaka ni kwamba isije kachezwa dabi kabla wakati shauri inaendelea.
Kabla kesi
Si unaelewa? Isije kachezwa dabi wakati shauri linaendelea.
inaendelea.
Tafsiri yake ni nini? Yanga wanaona heshima yao ya kesi kuendelea kuwa na nguvu ni lazima dabi isichezwe. Maanake hile ndio hoja ya msingi. Si ndio?
Ndio.
Maana mfano nimekuelezea kuhusiana na uwanja, si ndio? Uwanja au kiwanja cha kujenga nyumba. Kiwanja kilikuwa pleni kabisa, si ndio?
Na mgogoro kiwanja.
Kina mgogoro. Watu wanaovutana ni kwamba kuna mmoja anataka kujenga, mwingine anataka usijenge.
Mwingine anasema ni cha kwangu usijenge na
Sasa ukiruhusu kijengwe, tafsiri yake ni moja tu, kwamba yule atakayejenga atakuwa na hoja nyingine kwamba nimejenga, nimetumia gharama za hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
kesi kama unaiharibu.
Yani kama unaiharibu kesi. Kwa hiyo ili kesi iwe katika standard iliyopo, tukubaliane kwamba hakuna mtu ambaye atapanda mchicha, atajenga nyumba, atafagia uwanja, kama ni uchafu, kama ni nini, acha ile pori, lakini kesi ikiwa inaendelea huku jambo letu liko katika msingi huu.
Liache liwe poli.
Kwa hiyo Yanga kinachoendelea na ambacho wao wamekiamua kukifanya ni kile ambacho kizungumza toka mwanzo kwamba waliomba jambo lao maalum lizingatiwe kabla ya kesi, ambalo ndo hili sasa la dabi kuto kuchezwa.
Ambalo ndio hili sasa. Sasa
Na kuto kuchezwa kwa dabi kuna faida kwa Yanga. Faida nitakwambia ni nini? Kwanza hata wao watakuwa na nguvu hata siku ambapo hata siku wakishindwa kesi watasema tuisimamisha dabi. Haikucheza. Sasa hivi ndio imekuja kuchezwa. Lakini dabi lazima ichezwe, na kwa sababu ya muda pengine inaweza ikaleta kikwazo. Kwa maana kama kesi itaenda haraka, unajua FIFA na mamlaka ya soka yanataka mpira uchezwe. Yaani kusiwepo na kikwazo chochote. Ndio maana hata mchezaji anapopata vikwazo, si ndio?
huwa anashindaga sana
Wachezaji lazima aendelee kucheza. Kwa hiyo anaweza kaenda hata kwenye timu ya mkopo wakati anasubiria shauri yake liendelee.
liendelee.
Kwa hiyo Yanga wakaona ili huenda kasi wataenda kuwaangusha kwenye hili swala. Manake wakisema mchezo uchezwe, sawa, alafu huku shauri liendelee, manake tutakosa, yani hata sura yetu itakuwa haina nguvu tena, kwa sababu dabi tayari imeshachezwa, alafu unadai kitu gani? Kwa hiyo kinachoendelea ndo hicho kwamba pale kasi Yanga wameomba kwamba dabi isichezwe mpaka shauri likamilike. Mimi nadhani ni kazi kubwa iko kwa upande wa TFF na bodi ya ligi ambao ni wenye mamlaka ya soka, si ndio? Kwa upande wa Simba wao watakuwa wanaangalia TFF ataleta hoja gani, kwa sababu hoja za utetezi wa TFF ni kubwa kuliko za
Simba na naona Simba amesimama kama mtazamaji. Movie inachezwa na TFF, Bodi ya Ligi na Young Africans. Simba amekaa kwenye kochi hivi anatizama ile mechi inavyoendelea.
Yes, Simba hana kitu cha kujibu zaidi ya wao. Yanga amemchukua Simba tu kama wamemchukua tu kama geresha, sijui niseme, kwa sababu sioni kama kuna hoja ya msingi ya Simba. Simba kitu ambacho wanakizungumza ni kwambia kwamba hoja ambazo wanazilazia sana kwa meneja uwanja. Wanasema meneja uwanja yani wao waliandika barua, zile hoja zao za Simba ndo zinakuja kwa hukumu na maneno ya kina Ahmed Ally. Si umeelewa? Ndio wanao wafanya nao wawemo mle ndani. Lakini Simba kabla ya mechi na hoja za meneja kwamba Simba ndo waliandika barua, walisema hawachezi kwa sababu ya hoja ya meneja, kitu ambacho anaona kama ni hoja dhaifu.
Kabla ya mechi,
Sio, unanielewa? Lakini ukiangalia kwa Simba hoja ya kukaa mahakamani na kujibizana, wataenda kujibu nini ya Simba? Kwamba sisi tumefanya nini? Zaidi wataenda kutoa maelezo ya kwa nini walianza kuzungumza maneno haya mapema. Ina maana walikuwa wamepanga ya kwamba hawatacheza dabi.
kabla ya
Kwa upande wa TFF wana hoja ya hii ya mwanzo hii lazima waishinde ili tuone kama pia wana wanasheria wenye nguvu, kwa sababu kitu ambacho kitaenda kuwasaidia TFF ni kitu kimoja. FIFA wanataka mpira uchezwe, Yanga wanataka dabi isichezwe, na dabi si ndio mpira wenyewe. Kwa hiyo Simba kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, wakati Yanga hawataki dabi ichezwe, TFF wakisimama vizuri kutokana na hoja zao, kwa sababu TFF wao walisema naenda kufanya uchunguzi. Bado hapo hoja tunaanza kuzitafuta za TFF. Walisema naenda kufanya uchunguzi juu ya hili jambo. Wakiwaambia CAS kwamba sisi tulikuwa tunafanya uchunguzi wa hili jambo, pengine uchunguzi umekamilika, tunatakiwa tutoe majibu. Yaani sidhani kama hoja zitakuwa zimebakia CAS tena. Si unanielewa? Kwa sababu mamlaka yote ya soka ambayo iko juu, sawa, lazima ihakikishe kila kitu kimekamilika huku chini.
nakuelewa.
Yani kila kitu kimekaa sawa. Unajua kuna kitu ambacho kinawafunga Yanga ni kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Yani kitu ambacho kinawafunga Yanga ni kitu kimoja ambacho nadhani hata wao upande wa wanasheria wa Yanga, mimi nawaheshimu, ni wanasheria wakubwa sana. Lakini ukiangalia picha ya haraka haraka, swala la wanaenda kufanya uchunguzi juu ya hili tukio linaenda kuwabana Yanga kwenye kesi ya CAS. Kwa sababu kwenye utetezi wa mwanzo kabisa TFF wataanza kuambia CAS wameleta kesi ndio, lakini hii kesi sisi tulitoa maelekezo ya kufanyia uchunguzi. Manake Yanga wana outshiniwa kuwepo kasi kuendelea na hili shauri mpaka waje wasikilize nini uchunguzi ambao wa TFF ambao wameufanya.
Uchunguzi wa TFF.
Kwa hiyo ni wanasheria tu wa TFF kutumia mbinu za kuwa outshine Yanga kwenye hoja zao, kwa sababu swala manake kukimbilia kule huku jambo lilikuwa lijaisha. Umeona? Yani kwenye zile chemba muhimu ambazo FIFA, CAF wanataka zizingatiwe, mumalize shida zenu kwanza huko ziwashinde.
Ngazi ya chini tuseme. Ndo mje huko
Manake labda kama ingepelekwa kwenye ile uchunguzi ungekuwa umefanyika, alafu wao Yanga wasingekuwa wamelizika nao.
na uchunguzi pengine wakafaili kesi.
Ehe, ndo wagera kafaili kesi. Sasa kwa sababu uchunguzi bado haujatoka, yani TFF akishindwa hii kesi mimi nitashangaa sana, kwa sababu inaonekana kabisa ukisema tu, yani kasi ukisema tu kwamba bwana sisi uchunguzi bado tumeufanya au tumeshaumaliza, tunataka kutoa ripoti, ndio kesi tumeisikia huko. Kwa hiyo tunaomba na sisi tutoe kwanza majibu yetu ndo waje kufungua, ndo waje kufungua kesi.
Majibu yetu wasipishana nalo. Sasa kwani ujue hapa tukichunguza Young Africans kikubwa wao wanachokitaka ni alama tatu ama wanataka kupewa ubingwa ujue?
Yani kwenda kasi kule ni kwa sababu ya uonevu ambao umefanyika juu yao. Umeelewa?
Wanahitaji haki itendeke.
Pointi tatu kweli walizionyesha kwenye barua yao ambao walionyesha maadhimio yao kwenda TFF kwamba wanataka watu wajiuzulu, wanataka pointi tatu, wanataka nini, vitu kama hivyo. Lakini kule wanataka kupata haki ya kile ambacho walionewa. Yani kuna kitu ambacho Yanga wanataka kutengeneza standard kwamba kinachofanyika hakikuwa sawa sawa. Umeelewa? Kwa jinsi ambavyo wamepeleka mimi naona wako sawa sawa. Na kama wakishinda nitashangaa sana Yanga. Kwanza nitashangaa kwanza TFF kwa nini ameshindwa. Kwa sababu kama wewe umesema kwamba unafanya uchunguzi, alafu uchunguzi hujaisha, mtu kaenda kwa appeal.
Fanya uchunguzi.
Hapo lazima watakuwa nao wameshindwa kuitengeneza hoja vizuri. Umeelewa? Kwa upande wa Simba sio ni kama kuna kesi. Upande wa Simba ni kwamba Yanga ameenda kujiongezea wenyewe gharama endapo kama wakishindwa.
Wakishinda.
Lakini kama wakishinda basi manake wamewapa tu gharama za bure Simba. Wanaenda kujibu nini zaidi ya kutoa maelezo tu?
Sawa Lugano, nadhani hapo Watanzania watakuwa wametolewa vizuri ama kuna cha ziada kwenye masuala ya kasi hapo?
Cha ziada ni hiki. Watu waendelee kusubiria kwa sababu kama tarehe 20 watu washapeleka hoja. Hoja hii ndio inaanza, lakini bado kuna hoja zile ambazo Yanga ameshazipeleka tayari. Kwa wakishazipeleka Simba wataanza kufanya nini? Kujibu kutokana na maelekezo ya CAS, kama ni kwenye maandishi, kama atakaa kwenye Zoom, kama atafanya kesi kwa staili gani, lakini lazima Simba, TFF, bodi ya ligi lazima wajibu hoja za Yanga ambazo bado zimeshafika tu CAS, bado hazijaanza hata kuanza kujadiliwa. Yani maana yake CAS toka tarehe 20 zile mara baada ya Yanga kupeleka zile hoja zao za kesi, wanazirudisha kwa Simba, Yanga na bodi ya ligi kwamba bwana kuna hiki na hiki, kwa mtuandalie utetezi wenu ambao utajibiwa katika mfumo huu. Nadhani sio muda mrefu, inawezekana kesho, kesho kutwa. Mimi nikwambie siku hizi chache, au unaweza nikakwambia hata bwana njoo baadaye, njoo muda fulani. Kuna vitu navifuatilia.
Shaumana huo.
Yaani kuna vitu navifuatilia, kuna vitu nataka nijiridhishe kama viko sawa sawa. Nitakuja kutoa taarifa ni nini ambacho kinaendelea hasa kwenye hizi hoja ambazo Yanga alikuwa wamezipeleka. Je, TFF wameshaanza kuzifanyia kazi hoja zao, wanatakiwa kuzirejesha lini kasi? Hivyo nadhani tutakuja kuvizungumza.
Basi sawa, nadhani hapo Watanzania watakuwa kidogo wamepata mwanga.